Wanasemaje, haijalishi wazazi wanasemaje, haijalishi marafiki wanasemaje, ila lipo jawabu asubuhi ya leo ambaye ni Yesu aliye hai. Utakapomwamini yeye, maandiko yanasema kwamba kwa jinsi mwanadamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi, kwamba magonjwa ulionayo wala sio mpango wa Mungu, matatizo ulionayo wala sio mpango wa Mungu, ni kazi ya Ibilisi ndani yako. Yale asubuhi ya leo na watangazia lipo jawabu ambaye ni Yesu aliye hai. Ukimwamini yeye, akiingia kwenye afya yako, au mateso yaliyokaa kwako yanaondoka kabisa. Hiyo shida iliyokaa kwako inaondoshwa kabisa. Huyu Yesu aliye hai, huyu mfalme wa wafalme, huyu Bwana wa mabwana, anayetangaza uzima, anayetangaza ukombozi. Huyu mwanamke alihangaika, alienda kwa waganga kila aina, alienda kwa matabibu wa kila aina, lakini shida yake haikuweza kuondoka. Kuonyesha ya kwamba hata wewe yamkini umeenda kwa waganga, umepiga ramli sana, lakini bado shida iko pale pale. Lipo jawabu asubuhi ya leo ambaye ni Yesu aliye hai. Lipo jawabu asubuhi ya leo utakapomwamini yeye. Lipo jawabu asubuhi ya leo ambaye ni Yesu aliye hai. Yesu asubuhi ya leo ndiye jawabu kwenye kazi yako. Au mahirizi ulionayo hawezi akakuokoa. Ule uchoo unaotumania hauwezi ukakuokoa. Lipo jawabu asubuhi ya leo ambaye ni Yesu aliye hai. Lipo jawabu asubuhi ya leo. Ukila kwa Mariamu asubuhi ya leo, maisha yako yanakombolewa. Utakapoamini asubuhi ya leo, unapokea uzima. Najua umechanja chana sana ili uweze kuwa na mafanikio. Najua umevaa